Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihr na mmoja katika Mayahudi, Yahudi ambaye alikuwa anajulikana sana katika kufanya sihr na uchafu wake na kadhalika, akiitwa Labid ibn Asam.
Sawa sawa. Naam. Labid bin A'sam. Naam. Bin A'sam. Naam.
Labid ibn Asam alimtuma mmoja katika mabinti ambao walikuwa wakifanya kazi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shanua lake, na kwa kweli alikuwa hataki shanua, lakini anataka ile mabaki. Saa ingine mtu akichana ndevu akichana nyele, huenda ikabaki nyele nyele au ndevu ndevu katika kile kichana au kishanuo. So akachukua kile kishanuo akatoa zile ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akazifanyia sihr.
Naam. Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mgonjwa sana takriban siku 40 hivi au kadhaa. Hata saa ingine akidhania kuwa amewaingilia ahli zake, kumbe hajaingilia na kadhalika. Jibril alayhi akawa anaomba dua, anaomba dua, anaomba dua. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala taaban kabisa.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia malakani, malaika wawili, Jibril alayhi salatu wasalam akawa katika upande wake wa kichwa na malaika mwingine nafikiri Mikail akawa upande wa miguu.
Naam.
Ikawa kuna hiwar baina yao.
Naam.
Yule Mikail anamuuliza Jibril amefanywa nini? Jibril anajibu kuwa amefanywa sihir. Nani amemfanyia? Ni Labid ibn Asam. Sihir yenyewe ni nini? Ni vifundo vimefungwa, ndio nafathati fil uqad, zile ndevu na nini.
Naam. Naam.
Kisha akaenda akazitupa katika kisima kimoja cha Biru Dharwan, katika visima va Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa taaban kabisa. Ndio sababu nuzul ya muawadhataini.
Naam. Maratayn. Ma sha Allah.
Tamam.
Naam.
Kwa hivyo sura kama hizi muawadhataini na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya sura ambazo kuna dalili na baadhi ya sura ni tajruba, lakini yote ni Qur'an.
Naam. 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin, tumeyateremshia Qur'an ni shifa na rahma kwa waumini, na sisi tuamini kuwa Qur'an ni shifa na ni shifa katika kila maradhi.
Naam. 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 Naam.